Mwanamke yuko ndani ya ndoa yake na mumewe.
Eh?
Ehe. Lakini kabla ya kuingia ndani ya ndoa, mume aliitwa na mama mkwe wake.
Yaani mama yako amwite nani?
Yani ehe, amwite kwamba bwana huyu ndio mkeo mtarajiwa.
Mume wako mtarajiwa. Ehe. Anamwambia nini kwanza? Ehe.
Lakini bwana unakwenda naye unamuoa, ila lazima ujue kwamba huyu bibie ana tabia 1 2 3 4 5.
Eh. Ehe. Mama ameamua kuwa mkweli mapema.
Mama ameamua kufunguka. Umenielewa eh?
Ehe. Anamjua mwanae.
Anamwambia usi mwanangu, si nimemzaa mwenyewe, nimemlea, nimemkuza, nimemsomesha mpaka leo naenda kumuozesha.
Eh. Naam. Ehe. Ndio.
Lakini lazima ujue yafuatayo. Huyu mwanangu ni mvivu.
Ala.
Huyu mwanangu ni anamwambia yani mimi nimepambana kama mama, lakini mwisho wa siku si unajua vijana hawana nini, akashasoma huko ana kazi, anaona bwana yeye atapiga
Wa kike huyo.
Mm.
kazi nyumbani, mambo mengine yatabaki kwa house girl na vitu kama hivyo.
Mm.
Umenielewa eh? Kwa hiyo akaniambia, akawa anamwambia sasa huyo bwana mkubwa kwamba unamuoa huyu mwanamke, lakini jua huyu bibie ni mvivu wa kutupwa.
Eh. Eh. Mm. Eh, eh.
Umenielewa eh?
Eh.
Jipange na ujiandae mapema. Lakini cha pili ambacho unapaswa pia kuwa makini sana na huyu bibie.
Eh.
Huyu bibie muongo.
Ah, ah, mama anamjua mwanae. Eh.
Yaani yule dada ananihadithia mpaka analia. Umeona eh?
Analia nini?
Anasema hivi mengine kasingizia.
Kwani kuna kitu mama yake amemsingizia?
Anasema
Azoma
nikamwambia hivi mpaka mama anakusingizia kweli, naingia akilini. Nikamwambia kweli sama.
Eh.
Akamwambia yule bwana, bwana la pili huyu bibie muongo.
Eh.
Muongo kweli kweli.
Muongo. Eh.
Yaani unaweza ukamkamata na kitu na nini bado anakubishia. Akasema hivi Salma, la tatu ambalo ndio hapo nilisema Mungu wangu huyu mama ni wa kwangu ama mama wa jirani yangu.
Eh. Mm.
Anasema kwamba inabidi uwe makini sana.
Mm. Eh.
Huyu bibi ukimkorofisha kidogo tu hana uvumilivu.
Pamenuka.
Kwa hiyo anaweza akajikuta ameangukia kwa mtu mwingine.
Ah ah.
mama anamjua mwanae, na hiyo eneo la fix ujue ni baya sana. Yaani huwezi yani ni fundi.
Yaani ni fundi.
Huwezi yani utakuwa unapigwa fix wewe.
Anakutengeneza.
Kama mama mwenyewe anajua kabisa mwanae ni mtu wa fix.
Bingwa.
Ah, mimi siwezi. Hizo tabia mbili siziwezi. Hiyo na nyingine kwamba tukimtingishia dishi kidogo kama anaamaje fast hivyo, maana anakuwa ameshakuwekea nani?
Yaani ukimuuzi kidogo.
Ana plan B.
Anakuwa ameshakuwekea plan B mapema sana ujue. Na mimi hapana.
Maneno ya kuambiwa.
Ukimuuzi kidogo.
Ukimuuzi kidogo tu kwa laki.
Maneno ya kuambiwa lakini hayo.
Ah, hapana.
Kuna kitu Big Daddy ambacho sijui sasa Wandewa mtanisaidia. Hakuna jambo ambalo halihitaji uzoefu. Ndoa, hakuna mwenye experience ya ndoa kama hujaingia kwenye ndoa. Lakini kuna mambo ambayo unatakiwa uwe umeyamaliza, ndo wanaamini hivyo na ndivyo inavyokuwa, ili uingie kwenye ndoa. Si unanielewa eh?
Ah, oresi.
Sasa we kama ni mtu ambaye unataka kuolewa au uoe, ulikuwa hujamaliza kwenda kwenye madisco, ehe, usioe.
Okay. Mimi hapa kuoa. Mimi huyo.
Kwa sababu utatoka utaacha mke na watoto ndani, utaenda disco.
Na sasa kwa mke ninayemuoa na yeye ni wewe mke ambaye kashamaliza kwenda madisco, kashamaliza makidimbwi, kaenda wapi?
Kamaliza kabisa ili asije akaanza kwenda disco akiwa ni mkeo.
We.
Mzazi mwanaye anaweza akawa mwizi, akakimbizwa huko na akamficha ndani, na yeye akapambana na kundi la watu linalotaka kuja kumsurubu. Mama huyo akapambana na kundi la watu linalotaka kuja kumsurubu na akafunga mlango, umenifahamu? Au akasimama pale nje akafunga kanga kwenye tumbo akapiga nao show wale kwa maneno. Wakiondoka wale, mwanaye akanusurika, ndio anarudi kwa mwanani. Mwanaye tena anamuita majina ya wanyama, fisi mkubwa, mbwa wewe, utakuja kufa nyang'au, kazi kuibaiba tu. Lakini kwanza mbele za watu amemtetea, amempigania, amemnusuru, ameitafuta utu wake na vitu vinafanana kama hivyo. Sasa hapa kwa huyu mama, kwanza nimpongeze kama hivi vitu ni vya kweli, lakini kama ana uhasama na mwanaye na akaamua kumkunjia kikorosho, mama amepiga mwingi sana.
Yaani lazima tuangalie.
Mama kaua.
Si jambo la kawaida. Yaani ili kwa Mdigala anaweza akawa kuoa yeye asiongee, lakini akaonyesha action tu.
Kabisa.
Mpaka mkamuuliza, baba mbona uongee? Haendeleeni tu. Atakapowafika mtakuja kuniambia baadaye. Naye achani maiti sanda. Umenifahamu eh? Anapiga kodi tu ndogo ndogo zile minuno nini, mara karekebisha tai, kainuka kwenye maneno ya muhimu yale, utafikia mali Ijumaa yeye ndo anaenda msalani. Sijui umenifahamu eh? Yaani anaonyesheni vitendo fulani hivi kwamba hapa inawezekana kuna tatizo.
Mzee anagubu.
Umenifahamu vizuri? Lakini kuongea moja kwa moja kwa mkweo, unamfungulia mafaili na kesi ambazo bado hazijasomwa na maana yule bwana ndo atakuwa mshtaki yule bwana mkubwa. Unaambia bwana kwenye kesi hii ongezea, yani mama ndo anakuwa mtaalamu. Ongezea kwenye kesi, ongezea muongo, ongezea ili kesi hii ushinde usioe. Kuna jambo, kuna tatizo.
Hatari.
Lakini hata huyu binti naye mpaka mama yake anafikia kuja kumuelezea hizi habari kwa mkwewe, yani kwa mchumba wake mtarajiwa, kuna kitu hakiko sawa.
Good morning. Habari za asubuhi.